Kwa umoja, hiyo itasaidia sana, na kama Swahili itafanya hiyo, mi nafunga mkono hili hoja la kubuni baraza la Kiswahili hapa Kenya. Yeah, mi nafunga mkono hiyo, na lazima mjue hapa leo si mambo ya grama, ni mambo ya kusema vile tunataka. Tuelewane, lazima tuelewane. Wacha grama, kitu tunataka ni kuelewana. Yeah. Kwa hivyo Kenya nzima watu wengi wanazungumza Kiswahili, wengi kushinda wale ambao wanazungumza.
Mheshimiwa Nyikal, Mheshimiwa Wangwe anaomba akufahamishe. Unakubali akufahamishe?
Nakubali.
Mheshimiwa Emmanuel Wangwe.
Shukran Mheshimiwa Spika na shukran Mheshimiwa Profesa Nyikal kwamba angependekeza kwamba kuunga mkono bali sio kufunga mkono. Kwa hivyo kwa sababu wewe ni msomi, naomba tu tuelewane kwamba ile nia yako ilikuwa ni kuunga mkono. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.
Endelea Mheshimiwa.
Mi naunga mkono hiyo nakubali pia, kwa sababu lengo la mazungumzo yetu leo si kujifundisha grama, nani anajua grama, lakini kusema mambo yale yatasaidia watu wa Kenya.
Anaposema na kwa njia ya kudhalilisha kwamba leo hatuko hapa kuleta drama. Drama ninavyoifahamu ni kuigiza, na kuigizaji hakika ni taaluma ambayo inaheshimika nchini. Wengine wetu tumekuzwa na taaluma hii ya uigizaji. Kwa hivyo singependa kwamba taaluma hii ya uigizaji idhalilishwe na mjumbe huyu wa Seme anaposema kwa kukejeli kwamba leo hatuko hapa kufanya drama. Na drama kwa Kiswahili ni uigizaji ama sanaa ya uigizaji. Lakini Mheshimiwa Bi Speaker, ningependa nijulishwe kama huyu mjumbe yuko ndani ya kanuni zetu za kudumu anapodhalilisha taaluma ya maana kama hii ya uigizaji.
Wewe hukusikia vizuri, nilisema grama sio drama. Kwa hiyo